Madhabahu, tunapozungumza madhabahu tunamaanisha nini? Tunapozungumza madhabahu ni mahali pa kukutania kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mahali ambapo Mungu na mwanadamu wanakutana. Sasa inategemea ni Mungu yupi. Kama ni Mungu aliye hai, maana yake inakuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama ni Mungu mwingine, maana yake ni madhabahu za giza. Ninachotaka tuone hapa, madhabahu ni makutano kati ya mtu na Mungu wake. Ni mahali ambapo mtu anakutana yeye na Mungu wake. Lakini madhabahu kama madhabahu ni mojawapo ya jambo muhimu sana ambalo linahitajika ili kuweza kukamilisha ibada. Ili ibada iweze kukamilika, ni lazima madhabahu iwepo. Na mambo mengine ambayo yanahitajika ili ibada ikamilike, tunajua ya kwamba la kwanza linalohitajika ili ibada ifanyike ni lazima awepo Mungu anayeabudiwa. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili ni lazima tuwe na madhabahu. Lazima madhabahu iwepo, kwa sababu hatuwezi tukakutana na Mungu mahali pengine isipokuwa ni kwenye madhabahu yake. Lakini pia pamoja na madhabahu kuwepo, ni lazima awepo mtu anayeabudu. Hatuwezi tukasema ni ibada kama kuna Mungu peke yake na hakuna anayemwabudu huyo Mungu. Kwa hiyo ni lazima awepo anayeabudu. Lakini jambo la nne ambalo ni la muhimu sana liwepo kwa ajili ya kukamilisha ibada, lazima iwepo sadaka inayotolewa. Kwa hiyo madhabahu ni mojawapo ya kipengele muhimu sana kwa ajili ya kukamilisha ibada. Na ndio maana tukasema kuna madhabahu za giza na kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu za giza maana yake zimebeba, unakutana kwenye huo uwepo wa Mungu unayekutana naye sio Mungu aliye hai, bali ni Mungu mwingine asiye Mungu aliye hai. Lakini ninachotaka tuone jioni ya leo, hatutaki kuzungumza vinavyokamilisha ibada, lakini nataka tuone kutunza moto wa madhabahu. Mwambie jirani yako, kutunza moto wa madhabahu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Sijasikia amina. Kanisa, haleluya. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Mpe Yesu makofi mengi mengi kabisa na vigelegele. Sasa tunapozungumza habari ya madhabahu ya Mungu aliye hai, katika Biblia kuna madhabahu mbalimbali ambazo tunaziona kwenye maeneo mbalimbali tofauti. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 9, kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 24, utaona Biblia iko inasema pale kwamba Yesu alienda katika hema isiyofanywa kwa mikono, ambayo ni hema halisi, yani hema ambayo ipo katika ufalme wa Mungu aliye hai. Maana yake kuna hichi kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 24 anatuonyesha ya kwamba kuna madhabahu iliyoko kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na hiyo ndiyo madhabahu iliyo kuu kuliko madhabahu nyingine yoyote ile ambayo inakuwepo duniani mahali popote. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 7, kitabu cha Yohana mlango wa 15 na ule mstari wa 7, pale Biblia inazungumza jambo lingine. Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nao Baba atawapa.